Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza kuona bwana picha mbalimbali ambazo Mama Dangote bwana akaweza kuziposti. Na Mama Dangote, hizi ni picha ambazo zinaonesha Nasibu Junior pamoja na Diamond Platnumz kipindi yupo mtoto mdogo. Kwa hiyo ule mfanano ambao wanao Nasibu Junior pamoja na Diamond Platnumz kipindi yuko mdogo, kiukweli Mama Dangote anazidi kuchanganyikiwa kabisa na kusema hapa ni kama Diamond Platnumz kajizaa. So unajua tena yeye ndo bibi, anafahamu Diamond Platnumz alivyokuwa mtoto, anafahamu Nasibu Junior ambavyo sasa hivi alivyo mtoto, walivyokuwa kifanana na nini, matendo mbalimbali, kutabasamu, kulia kwao, kufanyaje wakiwa na huzuni, wanavyofanya midomo, macho, unaona bwana, matendo mbalimbali. Kwa hiyo Mama Dangote anapagawa kabisa, anaona da aise, hapa ni kama Diamond Platnumz kajizaa. Ndio maana aliweza kuposti alafu na kusema kwamba huyu ndiye Diamond mwenyewe. Huyu ndiye Diamond mwenyewe. Sasa Watanzania bwana hapa wamekuja na kuanza kutoa maoni yao, ambapo huyu hapa anasema kwamba mama la matashtiti anajaribu kutukonvinsi kuwa Nyange Junior kafanana kweli kweli na babake. Huwezi kuta anaunganisha picha ya Nillan mtoto wa Ivan kufananisha na Diamond Platnumz kwa sababu anajua eti babake huko alipo atamsuta, maana ni kopi wa Ivan. Bana ni kopi wa Ivan. Anasema hongera sana Hamisa wangu kwa kuweza kumove on na maisha yako kutoka kwenye hizi familia za watu. So huyu hapa inavyoonekana ni timu Hamisa Mobetto. Ndio maana ameweza kusema hivyo kwamba huwezi kuta Mama Dangote ana unganisha picha ya Nillan na Diamond Platnumz kwa sababu anajua ile mtoto ni wa Ivan, so atasutwa kwa sababu mtoto anafanana kweli kweli na babake. Kwa sababu kwamba mbona usemi wa Hamisa Mobetto, anasema huyo ndo hajafanana kabisa na Diamond Platnumz hata ukucha. Anasema kwamba bora Nillan kafanana naye, kuna vitu vingine hajavitaja lakini. Huyo pa mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe umefanana na nani? Babako au? Akaja akasema kwamba mimi nimefanana sana na babangu, asikwambie mtu. Kwa sababu kwamba haya bwana, asante kwa kunitukana, umepaniki we mwenyewe muhanga nini? Anasema maana sio kwa tusi hilo ulilonitukana. So hapa naona wameanza kujitukana. Yeye akaja akasema kwamba we hebu kwenda huko Hamisa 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 Hamisa. Anasema kwamba we mbona wewe hatuja kuingilia kwenye familia yako. Huyu akaja akasema pia kwamba pole mwaya meza konyagi matusi ya kizamani hayo. Anasema sijaona jipya bado hujasema. Yaani mpaka useme ongeza na babangu pia. Yakaja akasema sasa kama hajafanana na babake kwa nini? Anasema kwamba sasa kama hafanani na babake kwa nini mtu aposti anasema Nillan hafanani na babake? Anasema ndio maana akasema si bora Nillan hata anadomo, je Dylan vipi? Huyu alichokiandika. Okay. By the way ni mabishano hapa. Kwa hiyo kila mmoja anaandika kile kitu ambacho yeye anakiweza. Kuna wengine kuandika vizuri hawawezi na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba kabisa ise huwezi mkuta anaunganisha picha za Diamond Platnumz, ya Diamond Platnumz pamoja na picha ya Dulla Makabila. Maana Billnass sijui Jagwa watamfungulia kesi bure. Aise, kaveti wala Mama Dangote ni kweli huwezi ukamkuta anaunganisha picha ya Dulla Makabila ambaye sasa ni Abdul, yule mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye pia jina lake linajulikana kama Dailani, lakini jina lake ambalo alipewa ni jina la Mzee Abdul, yule baba yake wa kufikia wa kwake Diamond Platnumz. Kipindi kila haya mambo ya kwamba wao sio baba yake na nini alikuwa hayapo. Kwa hiyo mtoto yule walimpa jina la Mzee Abdul. Unaona bwana, ndio maana hapa sasa anaita Dulla Makabila kwa sababu Dulla Makabila pia anaitwa Abdul. So hapa anasema kwamba Mama Dangote anaogopa kuunganisha picha ya Dylan pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu Billnass au Jagwa watamfungulia kesi.
Akaja akasema asante kwa sababu kwamba aisee umepiga kwenye mshono. Akaja akasema kwamba usitaje watu bila ushahidi. Huyu mama ameona Dylan hafanani na Diamond Platnumz kama Nasibu Junior, ila sio lazima watoto wote wafanane naye, hata kama sio wa Diamond Platnumz. Si kitu cha kushangilia, sababu hata Diamond Platnumz aliambiwa na Abduli kwamba aliambiwa na wa Abduli lakini gia ikaja kubadilika angani. Kwa hiyo hebu tuwe wavumilivu na tupunguze kusemana. Unaona bwana, so huyu hapa anasema hata Diamond Platnumz aliambiwa ni wa Abduli, manake aliambiwa ni wa mzee Abduli, lakini mwisho wa siku gia ikaja kubadilika angani. Kumbe mzee Abduli alikuwa sio babake mzazi. Akaja akasema pia kwamba anasema aaminiki huyo. Kesho anaweza akaamka akasema mtoto wa Hamisa kwamba mtoto ni wa Hashim Thabiti. So huyu hapa anasema kwamba binti aaminiki. Kesho anaweza akaamka akasema mtoto ni wa Hashim Thabiti. Akaja akasema hizo ni chuki tu bwana. Anasema kwamba mama akisema wewe ni nani upinge? Kwa sababu kwamba huyu mama ana matashtiti kweli kweli, wakati mwenyewe alimbambikia mtoto baba mwingine. Huyu akaja akasema du, aisee umejua kuongea point. Kwa sababu kwamba sema anakusumbua sana huyo bibi. Anakusumbua sana huyo bibi. Akaja akasema kwamba bora hata huyo wa Ivan, maana ule mdomo ni wa Diamond Platnumz kabisa. Huyo wa Hamisa Mobetto ndo akakosa vyote. Unaona bwana kwamba huyo mtoto wa Hamisa Mobetto wanamuita kakake Naya. Ndo amekosa kila kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Bwana ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini nasi tutapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.